Kongamano la wadau katika sekta ya kilimo cha kahawa limeanza rasmi katika kaunti ya Meru, huku wahusika mbalimbali wakitoa mapendekezo ya namna ya kuimarisha kilimo hicho. Kwenye kongamano hilo, naibu wa rais Rigathi Gachagua alitoa onyo kali kwa mawakala ambao walitajwa kuwa kizingiti kikubwa kati ya wakulima na wanunuzi wa kahawa, akisema kuwa wakati wao wa kuwanyanyasa wakulima umeisha. Kongamano hilo litakamilika siku ya Jumamosi. Mwanahabari Clement Masombo ana maelezo zaidi.
Kongamano la wadau kutoka sekta ya kilimo cha kahawa limefunguliwa rasmi kule Meru, huku wakulima na viongozi wakikusanyika kujadili mbinu zitakazotumika ili kuimarisha sekta ya kilimo ambayo imekuwa ikidorora kila uchao. Kongamano hilo lililoongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua lilikuwa na jukumu moja kuu: kutoa mapendekezo yatakayohakikisha kuwa mkulima wa kahawa anapata malipo bora kutoka kwa mazao yao.
I want this conference to consider radical reforms in the coffee exchange, which has been a ping-pong game among the very players.
Na ukumbi ulipofunguliwa rasmi, walengwa walikuwa mawakala waliolaumiwa kwa kuwa kizingiti kikubwa kati ya mkulima na wanunuzi wa kahawa wanaoaminika kuwa ughaibuni.
We cannot allow this to happen. If they want to take me to court, they can do it. We will sit down and see how to revoke those licenses so that we have way over to end that cartel nature.
On the issue of productivity, we have had a decline, serious decline in production because we stopped carrying out and managing our Coffee Research Foundation.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akatoa onyo kwa wale wanaojihusisha na biashara ya kunadi kahawa ya Kenya na kula faida ya juu kuliko wakulima ambao wanasema wameumia kwa kipindi kirefu.
I want to make an announcement to all those people who have been living on the sweat of the coffee farmers that what you have gotten is enough and is sufficient.
Na huku kidole cha lawama kikielekezwa kwa mawakala maarufu kama cartels, gavana wa kaunti ya Embu alipasua mbarika na kuwataja wale aliodai kuwa wamekuwa kizingiti kikuu katika uimarishaji wa sekta hii muhimu.
Let us agree that between the Senate, where the bill is, and the National Assembly, in the same way we expedite important government business, that you are surely going to make this a priority going forward.
They attract more interest than the seats of MCAs and members of parliament. Even the financing is bigger. Why would a cooperative chair of a factory or a cooperative society spend more money than an MCA or member of parliament in ensuring they are elected?
Wakulima nao wakapendekeza kupewa jukumu la kusimamia chama cha mashirika ya wakulima nchini kama ilivyokuwa zamani.
Excellency, after we leave this forum, who will follow up on behalf of the coffee farmers? That's why we are talking about a national federation for coffee growers.
Kongamano hilo linatarajiwa kukamilika siku ya Jumamosi kabla ya wadau kukubaliana kuhusu sheria zitakazodhibiti ukuzaji, uuzaji na usambazaji wa zao la kahawa. Clement Masombo, KTN News.
Kwingineko, kaunti tatu kaskazini mwa Kenya zimeweka mkataba wa kuhifadhi